Ninayo machache ya kusema kama vipaumbele vyangu endapo kama mtanichagua kuwa diwani wa kata ya Saranga. Ndugu zangu, kata ya Saranga tuna mitaa takribani 9 ya kiserikali, na mitaa hii yote 9 inaongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Viongozi hao wamesimama, mmewaona weledi wao, mmeona kazi zao wanazozifanya, mmetambua nafasi zao, lakini pia hata umri wao mmewaona ni viongozi wanaojitambua. Hapo vipi? Hivyo ndugu zangu, tusifanye makosa ya kwenda kuwachagulia kiongozi ambaye atakuwa mwenyekiti wao kwa lengo la kuwakwamisha mipango yao, malengo yao ya kutumikia kata yetu ya Saranga, kutumikia mitaa yetu, ikaenda kufeli kwa sababu ya kuchanganya vitu ambavyo havitakwenda kutusaidia wana Saranga. Ndugu zangu, niwaombe sana tena sana, chama pekee kitakachoweza kuivusha Saranga, chama pekee kitakachokwenda kutusaidia wakazi wa Saranga ni Chama cha Mapinduzi, ambacho ilani yake kila mmoja ameiona, ameisoma ya 2025 2030. Moja ya miradi inayozungumziwa ni barabara ya Kimara King'ong'o kuwekwa lami, kuwekwa kiwango cha zege. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie ukweli, ajenda nimezisikia, lakini kulingana na muda nadhani hautaweza kutosha kuzungumza haya yote ambayo nimesema nitayasema kwenye mtaa King'ong'o na Michungwani. Lakini kwa uchache wake nilikuwa natamani niwarejeshe japo kidogo muelewe kama mgombea wenu natambua changamoto za mtaa King'ong'o, changamoto za mtaa Michungwani kuelekea uchaguzi huu, ili kuhakikisha tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nikiwa kama mgombea, viongozi wangu wamesimama hapa wamesema kero ya maji Michungwani na King'ong'o, lakini naomba niwaambie serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kutekeleza asilimia zaidi ya 85 upatikanaji wa maji kata ya Saranga, zimebaki asilimia 15. Naomba niwaambie ndugu zangu, hizi asilimia 15 mpeni Sanga akamalizie kuleta maji kwenye kata ya Saranga. Najua tunaweza. Kabla lisali moja sijapanda hapa jukwaani, nilikuwa na kikao cha online na DC, lakini pia kilikuwa kinawahusisha DAWASCO ambao tulizungumza kuhusiana na changamoto ya kero za maji kwenye kata yangu ya Saranga. Na hii kero ya maji, ndugu zangu, niwaambie, kama ilikuwa ni asilimia 85, basi sasa itakuwa imebaki asilimia 10 tu, kwa maana tayari miradi ya maji inaendelea kuchakatwa kwenye mtaa wa King'ong'o, kwenye mtaa wa Michungwani, lakini pia kata ya Saranga, Komozi, Mpakani, Mashujaa, Kimara B, kero hii inatekelezwa. Na kupitia kikao cha leo tulichokifanya, ndugu zangu, niwaambie ukweli, changamoto ya maji inakwenda kuisha kwenye kata ya Saranga. Lakini ndugu zangu, kuna watu wanaleta propaganda kwenye swala la maji. Naomba niseme, juzi kuna viongozi tuliwakuta, tuliwasikia kwenye mkutano wao wa hadhara, walikuwa wanasema kwamba eti Chama cha Mapinduzi, hii serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wanafunga maji kwa wakazi wa Saranga, wanakwenda kufungulia maji kwa wakazi wa Masaki. Hii kitu sio kweli. Inanipa mashaka na kufikiria na kutafakari. Leo niliuliza kwenye kikao, jamani ndugu zangu, hivyo wakazi wa Masaki huduma yao ya maji wanachukua wapi? Kwa lengo la kwamba nilikuwa nataka kuthibitisha na kujua juu ya hizi tuhuma wanazozitoa kuhusu chama changu cha Mapinduzi. Lakini wahandisi wenzangu wakasema hivi, na mimi naomba niwaambie hivi, wamesema wakazi wa Masaki, wakazi wa Tegeta, wakazi wa Boko, maji yao safi wanachukua kutoka kwenye tenki la Tegeta A kwenda Masaki. Lakini wakazi wa Saranga maji yetu sisi tunayachukua kutoka kwenye tenki la Bangulo na tenki lililopo Luguluni kuhakikisha yanaletwa kwenye kata yetu ya Saranga. Sasa hawa watu wanaposema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inafunga maji kupeleka Masaki, sasa hiyo diversion inafanyikaje? Kwa hiyo hizi tuhuma ni za uongo na tuwapuuze. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi tuna changamoto ya maji kwenye upande wa uzalishaji wa mto Ruvu.
Lakini changamoto hii ndio inapelekea kupata mgao kwenye wakazi wa kata ya Saranga. Lakini mgao huu nina imani pia yapo figisu figisu ndogo ndogo zinaendelea kwenye mradi wa maji. Hivyo ndugu zangu, nipeni nafasi hii niende nikahakikisha namaliza hizi figisu figisu, ili hata kama kutakuwa na mgao kwenye kata yangu, basi twende kuumaliza kabisa, kuhakikisha wakazi wangu wa kata ya Saranga wanapata maji. Lakini ndugu zangu wakazi wa kata ya Saranga, natambua ziko changamoto nyingi kwenye huduma ya elimu. Natambua shule ya sekondari ya King'ong'o pamoja na shule ya msingi watoto hawana uzio ile shule, lakini pia kuna matope. Hii tayari nilishafika na mbunge, tumelizungumza na liko ofisini kwake, na tukiingia madarakani tutaanza na hili. Lakini ndugu zangu, pia kwenye upande wa afya natambua serikali ya Jamhuri ya Muungano imejenga zahanati mbili. Zahanati ya kwanza ya Kimara na inahudumia wananchi, lakini zahanati nyingine ya Saranga hivi sasa tuko kwenye hatua za mwisho kuifungua ili watu wapate huduma, na mwenyekiti wa mtaa wa Saranga amesema, na mimi nasema tena, nipeni nafasi hii nikahakikishe uzinduzi huu unafanyika kwa haraka ili wananchi wa kata ya Saranga wapate huduma. Lakini ndugu zangu, bila kusahau kwenye upande wa miundombinu, nadhani mnatambua mwenyekiti wenu amewasilisha barabara mbili, lakini mimi natambua kwenye kata yangu ya Saranga barabara ziko nyingi na zina changamoto kwenye upande wa miundombinu. Lakini ukiacha barabara pia kuna changamoto ya vivuko. Ndugu zangu, nipeni nafasi hii kwenye udiwani wa kata ya Saranga, twende tukakae na ndugu zetu wa TARURA tukazungumze nao, hizi barabara za kwetu za mitaa wazichukue waweze kuzihudumia katika nafasi ya TARURA, kwa sababu tunaamini hizi barabara vigezo na sheria na masharti vimekamilika.
Ndio baba, ndio.
Hivyo wana wajibu wa kuhakikisha hizi barabara wanazipandisha kwenye mfumo ili ziweze kuhudumiwa na bajeti yao, kwa sababu endapo kama wameziacha tuzihudumie sisi, maana yake tutalazimika kutumia fedha kubwa kuhakikisha hizi barabara tunazihudumia sisi wananchi, jambo ambalo litakuwa ni mzigo kwa viongozi wangu wenye viti wa mtaa, lakini pia itakuwa ni changamoto kubwa pindi zinapoharibika, kwa sababu zitahitaji gharama kubwa kutengenezwa. Hivyo ni vyema wakazichukua TARURA. Sisi kama wenye viti, si mimi kama diwani, tutakuwa na nafasi ya kuwahimiza wao na kuwakumbusha kuzikarabati kwa wakati ili wananchi waweze kuzitumia bila shida aina yoyote.
Ndio baba, ndio, ndio baba, ndio, ndio baba, una baya, una baya, una baya.
Lakini ndugu zangu, wakati nafanya ziara yangu kama diwani, nilipita mtaa wa King'ong'o nikakuta kuna changamoto nilipewa juu ya kituo cha polisi. Naomba nilibebe hili na tayari nilishamshirikisha mbunge. Endapo kama mtatuchagua serikali ya Chama cha Mapinduzi, basi tutakuja kwa wakazi wa King'ong'o kuona namna gani tunapata hata polisi posti kwa kuwashirikisha wananchi ambao wenye hayo maeneo wayaachie tuweze kujenga kituo hicho.
Ndio.
Uwezo huu unajua ninao, lakini pia nikiamini kwamba nikishirikiana na mbunge wangu tutakwenda kulitekeleza hili bila shida.
Imeisha baba, imeisha hiyo.
Lakini ndugu zangu, tukirudi hapo kwa wakazi wa King'ong'o, Mto Mbezi umekuwa ukipigiwa kelele sana. Mto Mbezi umekuwa ukiharibu makazi ya watu. Mto Mbezi umekuwa kilio cha mtaa wangu wa Kimara B, hususan mtaa Mji Mpya, Kimara B pamoja na mtaa wa King'ong'o. Ndugu zangu, naomba mnipe nafasi hii ili na mimi nikaweze kusema kwenye vikao vya halmashauri, ikiwezekana huu mto uingizwe kwenye mradi wa DMDP au serikali itenge fedha iweze kujenga mto huu, kwa sababu ninaamini kati ya vilio vikubwa Mto Mbezi umekuwa ni kilio kikubwa kwa wananchi wangu wa kata ya Saranga.